Mwana ukua Mwafrika, afisa wa jeshi la Uingereza amekamatwa akigawa silaha AK-47 kwa waasi wa Nigeria. Na jaribu kufikiria kitu cha namna hii. Na hizi silaha ni silaha za magendo, AK-47 za magendo. Lakini alikamatwa na kitengo kinachojulikana kama DSS, ni Department of State Services ndani ya Nigeria. Kitengo hiki basi kiliweza kumkamata wakati anajiandaa kupaa kwenda Uingereza, ndipo hapo walipomdakia, jambo ambalo serikali ya Uingereza imekataa, imesema huyu ni mwanajeshi mstaafu wa jeshi la Uingereza, mwanajeshi mstaafu wa jeshi la Uingereza. Lakini tukumbuke kuwa kwa sababu Afrika ina kila kitu, ina madini wanayoyahitaji. Kwa hiyo wanahitaji kuleta machafuko kwa sababu wao huwa wanakula kwa kutumia machafuko yanayotokea Afrika. Hilo liko wazi kabisa. Mfano, taifa kama la Kongo pale unapoliona ni taifa ambalo lina madini ya kila aina. Sijui ni madini gani ambayo unaweza ukayataja ambayo hayapo Kongo, ya kila aina ninavyokuambia. Ukisema uranium ipo Kongo, ukisema cobalt ipo Kongo, ukisema coltan ipo Kongo, ukisema dhahabu ndio usiseme, ukisema madini ya lithium usiseme, ukisema kopa ipo Kongo. Madini ya kila aina, kuna zaidi ya madini aina 1000 pale Kongo. Lakini wameifanya nini Kongo? Na ukumbuke kipindi ambacho Mobutu Sese Seko ameingia mpaka anakuja kuondoka madarakani, watu raia waliokuwa wamekufa Kongo ni wengi kuliko askari waliofia kwenye vita vya pili vya dunia. Hilo hawawezi kuongea kwa sababu kama unavyojua tena, nani anajali kuhusiana na Waafrika? Tunaonekana ni nyani, tunaonekana ni mashetani, tunaonekana ni nusu watu, tunaonekana ni watu ambao hatujatimia, hatuna akili sawa sawa. Nani anaweza kuliongelea hilo? Ndio maana kama vile vile tu ambavyo mambo yaliyotokeaga kuanzia mwaka wa 1885 mpaka 1907 ambapo King Leopold wa pili alienda Kongo akaishia kuua Wakongomani milioni 18 wakati huo kwa muda wa miaka 23 kuanzia mwaka 1885 mpaka 1907. Lakini hayo yasikia yakiongelewa. Yanayoongelewa ni ya Wayahudi waliouawa na Adolf Hitler huko wapi? Ujerumani, Wayahudi milioni 6. Sasa ukiangalia hesabu ya milioni 6 na hesabu ya milioni 18 ipi? Ndio hiki sasa ambacho kilitokea tangu Mobutu Sese Seko achukue nchi. Wakongomani wengi walikufa kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Watu Wakongomani wamekufa pale ni zaidi ya idadi ambayo askari waliopigana vita vya dunia vya pili, ila hayawezi kuongelea kwa sababu sisi huku ni Waafrika ambao tunaonekana mbele ya watu wa magharibi ni wajinga fulani hivi. Kwa hiyo ndio maana uwezo ukayasikia haya. Sasa huyu ex soldier ambaye kwa mujibu wa serikali ya nini ya Uingereza imesema huyu ni askari mstaafu. Huyu askari mstaafu, na sisi tumuite hivyo, kwanza alikuwa anapeleka bunduki mahali ambako kuna mafuta, yani eneo ambalo lina mafuta wapo Nigeria, ndipo alipokuwa anapeleka hizi bunduki. Umeona, tena ni bunduki za magendo na bunduki zenyewe ni AK-47. Hii yote ni unyonyaji wa rasilimali za Afrika, kwa sababu mahali ambako kuna rasilimali hawaruhusu amani iwepo. No, mahali ambapo pana rasilimali huwa kunatokea machafuko, na machafuko haya, kitu cha ajabu ni Waafrika kwa Waafrika wanapiganishwa, waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kumbuka, mzungu hawezi kuja huku aanze kupigana, ila ana watu wao anao wa monitor ambao wamewapa pesa, na hawa watu waliopewa hizi pesa ndio sasa wanaanza kuleta fujo, wanaanza kuleta vurugu. Ndio mambo nayoyaona yakiwa yanaendelea pia pale ndani ya taifa la Burkina Faso, kwa sababu kuna makundi ya kigaidi ambayo makundi haya mpaka yamefika mahali, imagine ndugu zangu, ni kundi la kigaidi linamiliki mgodi wa dhahabu. Ungekaa unajiuliza, tena migodi mikubwa, kwa sababu pale kuna utajiri wa kutosha. Ndio maana Ibrahim Traore alipoingia, alipoanza sasa kuanza Waondoa kwenye yale maeneo. Unaona ile migodi, maana amefaulu kurudisha migodi mitatu ya dhahabu iliyokuwa inamilikiwa na makundi ya kigaidi. Na baada ya kurudisha hii migodi, umeona sasa Burkina Faso wameanza kuweka hazina ya dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu makundi haya yanakuwa yako funded na mataifa ya nje, tuhuma ambazo Ibrahim Traore mara nyingi sana tumekuwa tukiongea hata hapa kwenye Ukuu wa Mwafrika kuhusiana na namna ambavyo Traore anakuwa na ushahidi kabisa unaoonyesha hizi benki transfer, yani miamala ya benki, lakini inaonyesha pia hizi benki transaction, inaonyesha pia mawasiliano kati ya waasi hawa ambao wanashirikiana na baadhi ya wanajeshi walioko ndani ya jeshi la Burkina Faso, lakini pia inaonyesha pia ushahidi ambao amekuwa akija nao hivi hadharani kuja kuutoa, unaonyesha pia benki akaunti ambazo ziko kule Uswisi, na hii yote inaonyesha mawasiliano kati ya Wafaransa na mataifa haya mengine, mawasiliano ya mashirika yao ya kijasusi wakiwa wanashirikiana au wanawasiliana na hawa raia wa Burkina Faso ambao sasa ni waasi, maanake sio raia hawa wa kawaida ambao ni waasi, wakiwa wanawasiliana nao. Yote Ibrahim Traore huaga anakuja nayo hadharani, na pia ni namna gani wanavyoingiza silaha huaga anakuja nayo hadharani. Sasa ni Nigeria. Na Nigeria hapa sasa ndio hivyo, wamekamata huyu ex-soja ambaye ni ofisa wa jeshi hili la Uingereza akiwa anaingiza AK-47 bunduki za magendo ndani ya Nigeria. Na unajua Nigeria iko kwenye migogoro. Unajua Nigeria pale kuna vikundi pale vya kigaidi. Unajua Nigeria pia ina kundi moja kubwa sana la kigaidi ambalo ni Boko Haram. Lakini huyu analeta hizi silaha huku, alafu baada ya hapo serikali ya Uingereza imemkataa. Kama kawaida, mambo mengi yamekuwa yakitokea hata Burkina Faso. Unaona wale wasaliti wakikamatwa, wakati ambapo ushahidi wote upo na unaeleweka na umewekwa kabisa kwenye mafolda na kwenye flash, na unaweza ukaonyeshwa kwenye TV kabisa, lakini bado unakuta serikali ya Ufaransa inakataa na inasema hizi ni tuhuma nzito mlizotupa, na tuhuma hizi sisi hatuhusiki nazo. Yani serikali ya nini? Serikali ya Ufaransa. Kwa the same hata serikali ya Uingereza imekataa kuhusiana na hizi tuhuma, ikasema hapana, tuhuma hizi ni nzito mlizotupa sisi, hizi tuhuma hatuhusiki nazo. Lakini je, ni ukweli hawahusiki nazo? Je, ni ukweli hicho wanachokiongea? Sio kweli, kwa sababu Afrika ni mahali pa kunyonya rasilimali, ni mahali pa kuchukua mali, lakini wakati huo wakisababisha maafa na majanga makubwa kwa Afrika, kwa sababu ukumbuke migogoro ya Afrika ndiyo uchumi wao kule unavyokuwa. Kwa hiyo hawawezi wakakubaliana. Ndio maana akiingia kiongozi kama Ibrahim Traore ambaye anapambana kweli na magaidi na ambaye ameamua kuweka ushirika na mataifa ambayo yanaamua kupambana kweli na hawa magaidi, hawamtaki, wanataka wampindue. Ndio maana unaona tukao tunashangaa miaka 4 ya Ibrahim Traore madarakani, maana huu sasa ni mwaka wake wa 4, miaka 3 sasa ameingia kwenye mwaka wa 4, majaribio ya kutaka kumpindua na kutaka kumuua 48. Lakini wakati huo kuna wazee wengine wamekaa zaidi ya miaka 40 huko Afrika, uwezo ukasikia majaribio ya kutaka kuwapindua. Nimekuwa nikikwambia Paul Biya Cameroon miaka 43, Theodoro Obiang Nguema Mbasogo wa Equatorial Guinea ana miaka 41 madarakani, na anaenda kumpindua, na wengine wengi ambao wana miaka mingi. Kwa hiyo unaona sasa ni kwa sababu gani? Kwa sababu migogoro hii, damu, kumwagika kwa damu za Waafrika ndiyo kula kwao, kwa sababu Afrika ikiwa na amani, wao watakula wapi? Ndio maana unaona wanafanya kila namna na wanafanya kila mbinu kuhakikisha kuwa Afrika inaendelea kubaki masikini, kuhakikisha kuwa Afrika migogoro haitaisha, kuhakikisha kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe Afrika havitaisha, kuhakikisha kuwa makundi ya magaidi ndani ya Afrika yako, na haya makundi ndiyo yanayowapa kula. Na ndio maana unakuta wana silaha ambazo tunaita ni sophisticated weapons, yani silaha za kisasa wakati mwingine kuliko hata jeshi la nchi.
Yani hawa magaidi kwenye makundi haya, makundi ya kigaidi ambayo yanapigana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao hawa watu wa magharibi ni wanufaika wakubwa sana na hii migogoro. Kwa ndio maana hatushangai kuona hata huyu bwana ambaye naye ameenda hapo Nigeria, ambaye ni askari wa Uingereza, wanasema huyu ni ex soldier, ex soldier ambaye ni mstaafu kule Uingereza. Hii lakini ni serikali ya Uingereza ndio imeongea hivyo, kwa sababu baada ya kukamatwa ilibidi la haraka haraka wamtoe taarifa zake kwenye jeshi hili la Uingereza, alafu waseme huyu hahusiani na sisi. Hivyo ndo waga wanafanya. Hata nakwambia, hata ukienda CIA uko Langley CIA utakuta kuna ukuta ambao kuna majina mengi ya hao wafanyakazi wa CIA, lakini Marekani kwenye serikali au mifumo ya Marekani hauwakuti hao watu. Yaani utatafuta na kutafuta, utaambiwa huyu alishakufaga, lakini yupo anatembea kama kivuli hivi, yupo. Yaani wao kwenye taarifa zile za serikali washamtoa, lakini yuko huko nini, huko kwenye kuta zile za CIA. Kwa ndicho wanachokifanya pia na hata hii MI6 ya nini ya Uingereza, maana hili ni shirika la kijasusi la Uingereza, MI6, MI5, ndivyo wanavyofanya na wao pia. Na washukuruni wanaokuwa Mwafrika. Tunaendelea kupeana taarifa za Afrika zinazotuhusu watu weusi. Asanteni sana.